Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezitaka wilaya zote zilizopewa fedha za kutoka kwa rais kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya shule za msingi wakamilishe mara moja, huku akisema kuwa wale wote waliojenga darasa kwa zaidi ya shilingi milioni 17 watachunguzwa na ikibainika wamefanya ujanja ujanja, hatua zitachukuliwa dhidi yao.
Makonda amesema hayo baada ya kutembelea shule mpya katika eneo la Bunju iliyopewa jina la mkuu wa wilaya Kinondoni Happy Primary School kutokana na mchango mkubwa na usimamizi wa fedha hizo katika ujenzi wa madarasa na upatikanaji wa madawati katika wilaya ya Kinondoni. Amesema katika ziara yake amebaini kuwepo kwa ulaji wa fedha za madarasa, ambapo katika baadhi ya shule darasa moja limejengwa kwa shilingi milioni 22 hadi 27, huku shule nyingi zikijengwa kwa shilingi milioni 17, lakini katika viwango vinavyokubalika.
Madarasa yamejengwa kwa milioni 17 na ndio tulichokubaliana kwenye vikao. Kuna sehemu zingine tumekuta wamejenga wakaongeza bei. Hawa wajiandae kutoa pesa zao mfukoni mwao, sababu kila wilaya niliipa madarasa 23. Kwa wilaya ambayo imejenga chini ya madarasa 23, manake wanatakiwa kutoa pesa zao mifukoni kuongeza kwenye huo ujenzi.
Aidha, katika ziara hiyo ya siku 10 aliendelea kupiga marufuku ufanyaji biashara katika kando za barabara, vituo vya mabasi pamoja na maeneo sio rasmi, na kuliagiza jeshi la polisi kushirikiana na manispaa kuendesha operation dhidi ya wale wanaokaidi agizo hilo. Kamishna wa polisi kanda maalum Simon Sirro amesema jeshi hilo litaendesha operation dhidi ya wakaidi, lakini pia litaendesha operation kali katika maeneo ya Kigogo baada ya kupata malalamiko ya uwepo wa wahalifu hususan vijana wadogo maarufu kama Panya Road wanaodaiwa kuendesha vitendo vya uporaji huku wakiwatishia wananchi kwa visu na mapanga.
Kuna figisu figisu. Mkuu wa mkoa, mimi niseme kwamba baada ya ziara yako hii, kwa maana kwamba siku ya Alhamisi nitaingia hapa mjini na kimbunga changu mnakijua, na salamu yangu wanasema mama mtunze mwanao, tutamgonga sana. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, niseme tu kwamba kikubwa ni taarifa, kikubwa ni taarifa, manake sisi hatufanyi kazi kama waganga wa kienyeji.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.